Azam Football Club mbele ya Namungo. Karibu sana timu zote mbili zikiingia uwanjani. Tuone mambo yatakuwa vipi leo. Lakini mchezo wa mwisho kukutana ama michezo miwili yote ya msimu uliopita, Azam ndiye alipata ushindi katika mchezo wa kwanza, Azam akiwa nyumbani. Hiki ni kikosi cha Namungo wenyeji katika mchezo ulangoni ameanza Deogratias Munishi, lakini safu yake ya ulinzi upo Orichum Christopher akiwa sambamba na Frankie John Magingi. Wa ligi wakati Namungo wako nafasi ya 8. Nini kitatokea leo katika dakika 90 za mtanange usafari ikianza katika dakika 45 za kwanza, Namungo dhidi ya Azam Football Club. Na hapa ni Majaliwa Stadium Ruangwa mkoani Lindi. Karibu sana popote pale ulipo. Ayub Ruben Lianga ameingiza ndani ya box huku, lakini inafanyika acrobat ya kuzuia mpira huko kwenye umiliki wa Namungo. Ameinasa ile Edward Charles Manyama apenyeza pass kwa Dube. Cleophas Anthony Mkandala anapenyeza kwa Dube tena Dube. Oh, Dube! Inakuwa ni goal kick. Mambo hayawi mabaya kwa Namungo, imeingizwa ndani ya box ile anaikataa Namungo. Jacob Raymond Masawe atapita, ina chop ile na imefika kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya ananyuza cross ndani ya box huku Jacob Raymond Masawe anairejesha, lakini alicheza nje mpira ule, bila shaka imekuwa ni goal kick. Tindi ambaye anachonga kona ile inaingizwa ndani ya box huko anaicheza, oh! Ni goal kick. Wamepona Azam Football Club, lakini haijawa bahati nzuri kwa Namungo. Jaribu kutafuta nafasi, ingiza cross ile ndani huku Lucas haya Shiza Kichuya na seti mpango ule, weka ile na slide iko nzuri sana. Reliant Lusajo jana wakati mzuri, bado anapambana kuona ni vipi atatoka, imeshindikana. Hii ngoma ni baadaye. Nini kiko sawa? Amepita nayo ile. Oh, cheza pasi ya kujitoa muhanga. Mpira ule unasababishwa kona. Ayubu Ruben Lianga anaingiza mpira ndani ya box kule, lakini anang'ang'aniwa Daniel Amo. Na force kutan, inakuwa ni kona nyingine. Anajaza mpira ndani ya box. Oh! Assist ya sita. Edward Charles Manyama anaomba radhi Namungo. Anasema mnisamehe, ninyi ni ndugu zangu, lakini nipo kibaruani, nini nifanye? Edward Charles Manyama anawahukumu Namungo. What a goal! Ilikuwa ni kona nzuri maridhawa ambayo aliichonga Ayubu Ruben Lianga, ikamfikia Edward Charles Manyama na hakuwa na iana bila kujali, hapa nilifanya kazi zamani, akawawekwa. Anawatanguliza Azam Football Club. Jamal Bakhresa, mlezi wa Azam Football Club, yupo pale jukwani, anashuhudia nini wanakifanya vijana wa Azam. Kichuya ametanguliza kwa Jacob Raymond Masawe. Masawe ameingiza ndani huku Lucas Almeida Kikoti. Oh, Lusajo in the net. Reliant Lusajo. Oh, kibendera kiko juu tayari. Kuna jambo alikwenda sawa, lakini Reliant Lusajo tayari alikwisha tikisa. Kichuya anaingiza cross ndani ya box moja kwa moja na kamatwa na Ali Ahmada. Kwa 2015-16 akijiunga Mtibwa Sugar, lakini 16-17 akaingia Simba. Jaribu kuweka chini chini ile anaikamata. Oh, wanaondosha Daniel Amoah. Amekwenda kuisave timu kuihakikishia usalama. Wanasakamwa Azam. Lucas Almeida Kikoti ameingiza ndani ya box kucheza heda ile, inakuwa ni goal kick. Wako salama. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika NBC Premier League. Wakienda kifua mbele Azam, wanamtaja goli moja tayari, lakini wanakwenda na maswali Namungo. 1-0 ilikuwa, lakini haikuwa ya ligi kuu hii. Lakini ni miongoni tu wa mechi ambazo Azam alipata ushindi wa 1-0. Kichuya.
Chui anaitanguliza kwa ndani kule, Reliant Lusajo. Zam. Haya, Prince Mpumelelo Dube ndani ya box, Dube anagonga kisigino ibaki, lakini imeshindikana. Asisti 6, nini atafanya wakati huu? Lianga. Mpira unapita wima wima. Anakwenda nje Lucas Almeida Kikoti. Faa mabadiliko katika nafasi mbili, anaingia Mohamed Isa. Na Mohamed Isa bila shaka ndiye anakwenda kuchukua nafasi ya Lucas Almeida Kikoti. Shiza Kichuya maarufu Shiza Kona imeingiza ndani ile, lakini nakataliwa. Sospeter Israel Bajana ameitanguliza juu kule kumtafuta Ayubu Ruben Lianga. Ni nafasi nyingine tena kwa Azam. Ayubu Ruben ingiza ndani ule kelo. Ni goal kick. Mpira kwenye umiliki wa Azam sasa, tengeneza mpango mwingine, huyu inaunganishwa na Bruce Kangwa, ileweka ile. Oh, Ayubu Ruben Lianga napoteza nafasi. Mpira kwenye umiliki wa Azam, cheza back pass huku kama anachoma kibanda hivi, bado mpira unambamba. Taivali Ahmad amekwisha utokea. Sansalum Kabunda ameitenga hii hapa, bado anajiuliza nini cha kufanya, ingiza ndani ya boksi kule, na imempata mtu Kichuya. Shiza Ramadhani anatanguliza ndani ya boksi huku. Ali Ahmad amefika, bado imo ndani ya box, ingizwa huku Lusajo zuia ile. Azam wamejiweka imara, Lusajo amewakosa. Inaingizwa kupambanishwa, cross ile inakuwa ni ngumu sana, haijawatisha wala kuwayumbisha tena. Iacha Emmanuel Atanyama, asante, pambanisha ndani ya box huku, lakini inachezwa. Lusajo tafuta mipira kwa nguvu zote, ameipata sasa. Ni Ayubu Ruben Lianga ameiweka kwenye njia huku Prince Dube, lakini wamesimama vema vijana wa Namungo. Anajiuliza wapi aweke, ananyuza mpira ndani ya box kwa Reliant Lusajo, anaekea Emmanuel Atanyama, asante, lakini imeblock ile. Bunda ameachia pasi ile, mipango inapangika. Mohamed Isa na control mpira ule, lakini imefanyika foul. James Akaminko amechezewa ndivyo sivyo. Mohamed Isa amebaki chini. Mohamed Isa ameachia pasi kwa Kichuya. Kichuya amezunguka pale pale. Shiza control imekuwa ni ndefu sana ile. Amebaki na lawama tu. Amebaki chini mchezaji wa Azam, mwamuzi anasema boli liendelee. Ndani ya box Reliant Lusajo anakutwa kwenye offside. Abdullah Misi Suleiman anakwenda kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube kwa mujibu wa kibao kile. Dube anasema asante. Michezo foul kwa Sani Salum Kabunda na mwamuzi ameona, na kadi ya njano inatoka kwa Abdallah Salum Kheri. Talented one. Kichuya ameurusha haraka haraka. Reliant Lusajo ameiset kwa nafasi, lakini imekuwa ni ngumu kwao kufinish. Akaminko, Isaya Ali Yundala. Kadi ya njano inatoka na nyekundu juu, red card. Hana janza na tafakari vipi kama mambo yalikuwa vile tukiwa timamu itakuwaje tukiwa pungufu? Abdul Omar Yamama amechukua njano ya pili kisha kala red. Lusajo Lukaga Mwaikenda anaingia kuchukua nafasi ya Nathaniel Chilambo. Anapenya Ayubu Ruben Lianga, ingiza ndani ya box, Bajana amecheza ndivyo sivyo na anajilaumu. Duma ya Abdullah Misi Suleiman Sop kutoka Coastal Union. Reliant Lusajo ameyumbisha, amekubali kuyumba, bado mpira nao.
Ameichopu kwa San Salum Kabunda ndani ya boksi. Kabunda, mwamuzi anasema boli iliendelee. Mohamed Isa wapi aiweke, ndicho anajiuliza. Ameichopu kumtafuta Radiant Lusajo, lakini anakutwa kwenye offside. Ramadhani Kichuya weka ile Lusajo, alirelax na bado kama hataki vile, ala, anaiweka kwa Edward Charles Manyama. Adhabu yote hiyo anaipata Namungo ni kwa goli alilofunga Edward Charles Manyama, lakini ni kwa red card iliyokwenda kwa Abdullah Omar Amama. Pipa kuiweka, anajiuliza, anainua pasi ndefu juu kule kumtafuta Ayubu Ruben Lianga ndani ya box. Ayubu Ruben ana assist ama vipi? Pita wima ile na anaondoka kistaarabu kabisa Namungo. Frank naiseti tena, aingiza ndani ukuweka ile, lakini inakuwa ni goal kick. Hawa ni mashabiki ambao ni wenyeji bila shaka, ni mashabiki wa Namungo kwa vyote vile. Wengine wamevalia jezi wamenuna. Gonga ile nafasi anaitengeneza Namungo, bado anaifunika, lakini ameipiga fiongo. Huwezi amini namna alivyopiga mpira ulikokwenda. Inatangulizwa juu huku, imefika nafasi hapa. Hassan Salum Kabunda piga vibaya mpira ule. Sababu zake zilikaje? Ilikuwa nafasi ambayo alifikiria pengine kutoa pasi. Wameanza haraka haraka. Hassan Salum Kabunda anaiacha vizuri. Kichuya! Ni kona. Go. Ingiza ndani ya box, imekuwa ni kona nyepesi sana. Dakika 90 zinakamilika za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, Namungo na Azam. Azam Football Club to the top of the league table. Alama 29 mkononi. Ulikuwa ni wakati wangu wa Lugano mwaka Lobo NBC Premier League full time. Namungo Full Club 0, Azam Football Club 1.